Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapofanya maendeleo hawezi kufanya kila mahali, ni kidogo kidogo. Lakini watu wanasema kutoka uhuru mpaka muda huu, kutoka uhuru mpaka muda huu. Sasa kwani uhuru ni lini? Si mwaka 1961. Aliyezaliwa mwaka 1961, muda huu ana miaka mingapi? Tulikuwa tuna miaka karibu 20 ya baada ya kupata uhuru. Tunahangaika kumobilize resources zetu na vitu vingine vya namna hiyo. Mzee Mkapa ameingia, hata TRA hamna. Yeye ndo anaanza kuiunda angalau hata TRA itukusanyie mapato. Mwaka 95 tu hapa Mkapa ndo anaingia. Kaingia hapa makusanyo yako zaidi hayazidi bilioni 15 katika nchi nzima. Leo tuko trilioni karibu 3 kwa mwaka. Amini kwa mwezi. Sio jambo dogo, ni watu wanaojitambua zaidi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kidogo kwa sababu tuko kwenye nyakati za uchaguzi. Watu watazungumza kila aina ya mambo. Kila aina. Wapo wanaosema sasa nyinyi serikali mbona sasa mmewazuia Chadema kutokufanya uchaguzi? Lakini nyinyi mnajua hakuna mtu kawazuia Chadema. Chadema wao ndio wamesimama wakasema no election. Wao ndio waliosimama. Jamani, njooni msaini hapa basi haya madubasha tuendelee. Hakuna no election hapa. No election, no reforms. Haya. Jamani, kuna katiba itawafunga huko mbele. Tunaijua katiba. Mwanangu kiatu kikakanyagwa. Kimekanyagwa kiatu sasa hivi, hapana, tuko tayari, tunaomba tuzungumze, tunashiriki uchaguzi. Usibipu vitu vya kikatiba. Usiwe kama wale watoto wadogo ambao unamwambia kula, afu anazila chakula.